Hiyo ni siku nyingine ya michuzi kama kawaida yangu, muwekezaji halisi, wale wa VIP group wananijua juzi, majuzi, jana, bunda kama kawaida nimewapatia. Na leo mikeka itakuwepo, nicheki hapo juu nikupe maelekezo. Sasa kwenye ubashiri wangu wa tips za leo na mechi zangu tano ambazo ukichukua akili yangu ukiongeza na yako muhindi anatulia vizuri. So mechi ya kwanza ni kati ya England na Wales. Hii ni mechi ya kirafiki. So England iko nyumbani, mpatie England ashinde, japokuwa Harry Kane yupo. Mechi ya pili ni kati ya Romania akiwakaribisha wageni wake Moldova. Hii mechi ni ya kirafiki pia, so mpatie Romania win either half. Romania iko nyumbani. Mechi ya tatu ni kati ya Czechia akiwakaribisha Croatia, lakini hii ni mechi ya kufuzu kombe la dunia, so mpatie Croatia apate goli. Croatia iko away, so hatuwezi kumpa ushindi, mpe apate goli. Mechi ya tatu ni kati ya Malta wakiwakaribisha Netherlands. Netherlands wamekuwa kwenye ubora mkubwa, so nakushauri mpatia Netherlands ashinde na magoli mawili yapatikane. Yes, especially yeye mwenyewe Netherlands apate hayo magoli mawili. So Netherlands to win and over 1.5. Na mechi ya mwisho ni kati ya Finland akiwakaribisha Lithuania. Yes, Finland yuko nyumbani na Lithuania hawezi kumsumbua Finland. So hii mechi nakushauri mpatie Finland to win either half. Yes. So huo ni ubashiri wangu na mimi muwekezaji halisi. Changanya na zako, hizo ndio tips zangu tano za leo. Kama unahitaji VIP ni check maelekezo yapo juu kwenye namba ya WhatsApp ipo hapo juu. Si mwingine ni mimi ODDSKUNTU.